Nimetizama hapa, ninawaona wameziba midomo na pua, ni kidogo sana. Nataka niwaambie tuchukue tahadhari zote dhidi ya maradhi ya corona. Hili wimbi la tatu liko kwenye nchi na hakuna la kuficha. Tayari tuna wagonjwa kwenye mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na mikoa mingine. Hata Dodoma kwa kiasi kidogo sana, lakini wapo. Kwa hiyo niwaombe sana, chukueni hadhari zinazotakiwa. Yale yote yanosemwa na mabwana afya, ili wimbi la tatu hili ambalo linapukutisha huko kwa wenzetu lisije kupukutisha hapa kwetu. Niwaombe sana tuchukue hadhari, kwa sababu gonjwa hili likianza kutuangusha linakuwa halina kusimama, linapukutisha tu. Kwa hiyo tujikinge na balaa hiyo. La pili, ndugu zangu Kibaigwa, nyinyi ni wafanya biashara. Kuna wafanya biashara wakubwa, wadogo, mama lishe, baba lishe na wengine wa aina hiyo. Niwaombe sana, fateni sheria na kanuni zinazowekwa na halmashauri. Sisi serikali tunajitahidi sana kuwabeba ndugu zangu. Sisi ni marafiki sana wa wafanya biashara, wajasiriamali wadogo wadogo. Tunafanya kila tunaloweza ili maisha yenu yaende vizuri. Lakini nawaomba sana, fuateni zile sheria na kanuni ambazo zinawekwa na halmashauri ili muweze kwenda vizuri. Naloweza kuambia mimi ni kwamba naambiwa nigeuke wengine wanione, si ndio? Kibaigwa oye! Nilikuwa natilia mkazo suala la kufata kanuni na sheria zinazowekwa na serikali, lakini pia na halmashauri. Jengine la mwisho ndugu zangu ni kuweka ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu. Tukiwa salama, tumetulia, biashara zitafanyika, mambo yote yatakwenda, na serikali yenu tutapata fursa nzuri ya kupanga maendeleo ya nchi. Kwa hiyo niwaombe sana, kila mmoja awe mlinzi wa wenziwe. Kila mmoja atizame kwenye eneo lake kunatokea nini. Niombe sana mjitahidi kuweka ulinzi na usalama. Anayeingia na mambo yasiyofaa mumseme mara moja, tuweke sawa, mambo yaendelee. Sawa ndugu zangu. Jengine nililolipata ambalo diwani hakusema ni migogoro ya ardhi. Nimeambiwa na taarifa baadhi ya viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi aidha wanauza au wanakodisha maeneo bila kufanya mashauriano na wananchi. Sasa niwaambie tu, kwenye migogoro ya ardhi tutaleta waziri muhusika au naibu waziri aje kuwasikiliza, alafu migogoro iliyokuwepo tuweze kuiondosha. Hatutaki kuona jimbo la Mheshimiwa Spika wetu linakuwa na migogoro ya aina hiyo. Mwisho kabisa niwatakie kila laheri wana Kibaigwa, na niwaambie tu leo nimesimama kuwasalimu, lakini nitakuja ziara rasmi ndani ya jimbo. Nizunguke jimbo lote tuone hali ilivyo jimboni na tuone jinsi tunavyoweza kumshika mkono spika wetu ili jimbo la Kibaigwa ling'are. Kibaigwa oye!
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.